Bwana wangu nimekutenda dhambi, nipeleleze Bwana ndani wangu nimekutenda dhambi, nipeleleze Bwana ndani ya moyo wangu. Yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi.
Haleluya.
Cameraman naye mkia yangu.
Kwanza kabisa hii ni siku yetu ya kwanza kufungua kanisa yetu na ibada hii. Nichukue fursa hii kumkaribisha shemasi wetu ambaye atakuwa anatusaidia huduma humu ndani. Hatutaki vurugu vurugu, anasimama anatoka hivi na hivi, ila kuna shemasi wetu ambaye ana huduma hiyo. Ukitaka kitu mwambie yeye, atatoka taratibu atakwenda kukichukua. Na shemasi huyu labda nimkaribishe tu kwa heshima yote, ni ndugu Prida. Unaweza kusimama kidogo kuona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa hiyo hapo ndo anachukua huduma zote za humu ndani, hatutaki vile vile vurugu vurugu ili mambo yaende vizuri. Na leo tunakwenda kusoma kitabu cha Methali, maana tunajifunza neno kuhusu kusudi. Tunakwenda kusoma Methali sura ya 16 na mstari wa 4. Tunakwenda kusoma. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Tunaongelea kusudi. Biblia inaposema kwamba Mungu aliumba kila kitu kwa makusudi maalum, kipi hakina kusudi? Kwa hiyo ukiangaza macho kushoto kulia, ni vitu vyote unavyoviangalia wewe, unaona ni kipi hakina kusudi. Ukiangalia kiti, kusudi lake maalum ni kukaa. Ukiangalia meza, kusudi lake ni kuweka vitu. Taa, kusudi lake ni kuangaza mwanga. Kipi hakina kusudi? Sasa basi, changamoto inakuja. Kama kila kitu kina kusudi maalum, kiti kusudi lake ni kukaa, meza kuweka vitu, taa kuangaza, wewe mwanadamu kusudi lako ni lipi? Wewe mwanadamu ni kusudi lako ni lipi kuwa katika dunia hii? Kusudi lako ni nini kuja katika dunia hii? Kusudi lako ni nini wewe kuumbwa au kuzaliwa katika dunia hii? Ukitambua kwamba kiti kusudi ni kukaa, wewe mtu je? Kuna mtu anajibu? Ah, karibu. Mpe mic, mpe mic, mpe mic. Ongea.
Kwanza Mungu alikuwa na kusudi juu ya familia yake.
Ongea, ongea, unacheka tena.
Teka baba, juu wewe uliongea hapo baba, unajua, umejua Mungu inahitaji vitu mingi sana.
Sawa.
Mungu hiyo kusudi alikuwa na ni ajili ya familia yake, juu familia zingine zikufe kwa maskini.
Safi sana. Kuna mwingine anajibu? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ya kusudi ya Mungu kuleta watu ulimwenguni tuje tujaane. Sasa Mungu mwenyewe tufuate neno hila. Mapasteri wa sasa hivi ni washarati, ni wakosa adabu, waumini wenyewe wanywa pombe. No? Sasa hicho kitu tufuate maneno ya mtumishi wa Mungu.
Haya, karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atatuwaki hata chini.
Hata chini. Pigeni mikono Bwana Yesu huyo.
Tunampenda Yesu sana na tunayo heshima sana kuwa na mchungaji wetu.
Simama juu.
Hapana, Yesu popote pale huwaga anasikika.
Simu ndio kuna kamera.
Mimi nimesikia kwa uelewa wangu mdogo na fikira zangu ndogo.
Bado
Mimi nimekuja hapa duniani Mwenyezi, kwa upande wangu mimi, kwa nini nipo hapa duniani? Mimi nipo hapa duniani kwa sababu ya historia. Hicho ndo kwa upande wangu mimi. Ndio hiyo historia, kwa sababu hata niko hapa na wewe ni historia.
Aliyekusudia kutuleta sisi.
Leo nimesikia maneno ya mchungaji na nimefurahika sana na nimefurahi sana kusikia maneno na mahubiri kama haya, na hichi kitu kinapaswa kiendelee.
Shemashe.
Safi sana.
Kanisa, haleluya.
Yeah.
Amen. Kama awa kuvunda.
Nilisema kwamba kusudi la Mwenyezi Mungu kutuleta hapa duniani
Dada
Ni kuja kutenda mambo yaliyokuwa mema, lakini hayo mambo yaliyokuwa mema kwa binadamu wa sasa hivi siyaoni. Makanisa feki yanafunguliwa. Wewe mwenyewe huyo leo ushafika hapo, umetuchukua sisi na tulikwambia ukweli, sisi ni wanywaji wa pombe. Ukiangalia mkanisa hapa, sisi tumeingia na pombe, na hiyo tumeelewana, kwa sababu hata vitabu vya Biblia vimesema kunywa usipitishe kiasi.
Usilewe.
Lakini wapastere nyinyi wa siku hizi, hata mtu akikunywa kidogo huyu anakuwa ni mnywaji, na ndio maana sisi tunawakimbia.
Haleluya. Aten.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigeni mikono!
Aten.
Pigeni mikono!
Oso na kidogo nose.
Aten.
Aten. Tata.
Mwana wa pastera
Kanisa ambayo aten. Na kanisa hii ambayo umetufungulia kwa siku ya leo, ukikubalia sisi vijana kwa kuingia na pombe yetu, basi tutakupenda, sababu Mwenyezi Mungu hakuna kitabu ambacho kilisema kwamba pombe ni haramu.
Matachote kwa mama pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine wapastore wa hivi kwa siku hizi bomu mnajitambua, inakuwa kila mtu anafungua kanisa.
Haya, karibu kwa jibu na wewe.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kunipatia sauti ya kuongea mbele yenu. Mungu aliumba kila kitu. Anajua kama aliumba kila kitu hapa duniani. Na kama alituumba sisi, najua kama sijui kama mnanielewa.
Tunakuelewa baba. Tuko pamoja na wewe na Bwana Yesu Kristo awe pamoja nawe.
Pastere, mimi nilikuyaka kwako. Kwako bibi yako alinima bugari wewe. Sasa hiyo wema ni ya wapi? Na sadaka zetu utabeba hapa.